Ushirikiano mwema nimeupata katika kipindi chote ambacho nimekuwa hapa.
Naam.
Kwa kweli nimejisikia kama niko nyumbani, lakini kwa sababu ya misingi mizuri ambayo nyi viongozi wa dini mmeiweka ya kushirikiana sisi kama jamii, ya kushirikiana kwa pamoja kama Watanzania, ya kutokubaguana katika misingi ya dini, katika misingi ya ukabila, lakini pia kuendeleza mema ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameyaweka kwenye taifa letu.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo utulivu ambao tunauona sio umahiri wa kwangu binafsi, lakini kwa sababu kwanza tuna rais ambaye anahubiri amani, upendo, mshikamano. Lakini pili tunao viongozi wa dini ambao kila mara wanakumbusha waumini, kila mara wanakumbusha Watanzania kuishi kwa pamoja kama ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo nikaona si hekima tukaagana kwenye simu, busara ikanielekeza angalau nije nipate baraka zako, basi nikiondoka basi nisafiri salama, lakini na mimi pia niwachie kila la heri.
Naam.
Tuendeleze mshikamano, tuendeleze upendo, pia tuendelee kumwombea rais wetu ili yale ambayo ameyapanga kwa mkoa wetu wa Morogoro na taifa kwa ujumla basi yafanikiwe kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Sheikh, mimi nashukuru sana.
Mimi nikushukuru pia, nikushukuru sana kwa kukubali nawe pia ombi letu, lakini na kuona pia ni busara uje utuage.
Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ndio. Ndio.
Lakini mimi binafsi kama shekhe wa mkoa niliona kuna kila sababu ya kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa kipindi kifupi ambacho umeingia Morogoro, katika shughuli zako ambazo umezitengeneza na ushirikiano wako ambao umeufanya kwetu, bado uko kwenye kumbukumbu zetu.
Amina.
Uko kwenye kumbukumbu zetu. Ni mambo mengi tumekuwa tukikushirikisha, na umekuwa pia ukitusapoti. Lakini naweza nikasema pia hata hii hali ya haya mabadiliko unayoyaona ya ofisi, huu ni mkono wako wewe.
Oh.
Naam, tayib. Sawa.
Mheshimiwa, miezi 4 iliyopita hii ofisi haikuwa na meza na viti kama hivi, wala haikuwa na rangi kama inavyoonekanika hivi. Jambo hili mheshimiwa lilitokana na siku ya maandalizi ya iftari yako, na nilikuandikia barua ya kukushukuru. Lakini katika lile jambo ambalo lilisapoti wewe pale, lilituwezesha kuweza kuwahudumia mayatima wengi na maskini wengi, lakini bado kiasi kilichobakia kingine tuliamua kukipeleka kwenda kurekebisha ofisi.
Ndio. Oh.
Lakini tangu juzi mpaka jana mpaka leo hii naendelea kupokea simu za wadau mbalimbali ambao hawataki kuamini kama Mheshimiwa Shigela ameondoka Morogoro. Na kiukweli hata hawa wageni ambao walokuja, huyu ni shekhe wa twarika, ni kiongozi wa twarika, lakini jambo lake kubwa alokuja nalo ilikuwa pia nimpeleke kwako.
Oh.
Lakini sababu kubwa, kuna watu wamemwambia kwamba ukimtaka mkuu wa mkoa kaonane na shekhe wa mkoa, kwa sababu hata ukienda kule bado yeye atampigia shekhe kutaka kujua uhalali wako wewe. Kwa hiyo mimi nimependa na nimetamani. Hata hivyo, kuna binti yetu mmoja hapa ni mwenyekiti wa kamati ya jumuiya ya kina mama JUWAKITA.
Ndio.
Hebu angalia hapo, mpigie hapo kama yupo hapo. Mwanake.
Alishafika?
Hebu mpigie muulize yuko hapo, mwambie akimbie hapa.
Haya.
Yule ni mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Morogoro, lakini kwa sasa ametanua wigo wa kiutafutaji, yuko Kahama.
Ndio.
Lakini anasema shughuli zake mara nyingi pia huwa anakwenda mpaka Geita.
Mpaka Geita. Oh.
Anasema sijui ni ana nafasi gani, hata mimi nashindwa kuelewa, lakini ni kwamba anasimamia umoja wa kina mama wachimbaji wa madini,
Oh.
sijui kikanda. Sasa katika kanda hiyo anasema kwamba anafanya kazi mpaka Morogoro pia yupo sasa, lakini ni kwamba anaanzia huko. Basi akatamani akasema ni vizuri pia Kwa sababu mheshimiwa anatoka Morogoro na mimi naenda kufanya kazi huko huko, basi hata siku nitakapompigia hodi Geita apate kunikumbuka anikaribishe vizuri.
Tukaonana. Yes, kabisa.
Mimi na imani ushirikiano ambao mheshimiwa umeenda kuufanya mkoani Tanga ukiwa na mzee wangu kule Sheikh Luchu, na siku ulipoambiwa unakuja Morogoro, Sheikh Luchu alinipigia simu akaniambia anakuja Mheshimiwa Shigela Morogoro, ni ndugu yetu, na mimi ushirikiano wako pia niliuona katika namna tulivyokuwa tukishirikiana katika shughuli zote zilizokuwa zikifanyika nyumbani kwa Mheshimiwa Mufti.
Nashukuru sana. Ndio.
Nina imani ushirikiano ule ule ambao uliweza kuufanya kwangu mimi kama Sheikh Twaha Kilango, Sheikh wa Morogoro, nina imani utaenda kuufanya kwa Sheikh Alhadi Kabaju, Sheikh wa mkoa wa Geita.
Amina. Amina. Amina.
Na nina imani pia kabla hujafika Geita, basi salamu zangu pia zitakuwa zimeshafika Geita kwa Sheikh Kabaju.
Amina.
Nitamueleza ushirikiano ambao tulikuwa nao na Mheshimiwa Shigela, naye pia aendelee kukupa ushirikiano kama huo.
Nashukuru sana.
Anasema yupo eh?
Aya, anakuja sasa hivi, alikuwa anaenda kuripoti.
Naona mimi nikushukuru sana. Najua kwa sasa una kazi kubwa ambayo unaendelea nayo ya kufungasha fungasha. Swala la mtu ukishakaa mahala hata siku mbili tu, vitu vilivyopo hapo hata kama ukianza kuvitafuta uanze kuvitoa sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, lakini bado tunaamini kwamba maadamu nafsi bado ziko hai, pale tutakapohitaji ushirikiano kwako, nina imani bado tutaupata, sababu tuna watu ambao mpaka sasa wengine wako Bukoba, wengine wapo Kigoma, lakini bado wakati mwingine tunapotatizika katika mambo fulani, basi tunawapigia simu na tunapata ushauri wao.
Kweli, kweli. Ndio. Amina. Nashukuru sana. Amina.
Lakini tunaamini na kwa baraka za Mwenyezi Mungu, na tunaamini ya kwamba kwa kipindi ulichokuwa umekaa takriban kama mwaka mmoja Morogoro, mengi ambayo ulikuwa umeyaasisi yataendelea kukumbukwa,
Amina. Amina.
yataendelea kukumbukwa.
Nashukuru sana.
Ushirikiano wako ni mkubwa, ulikuwa ni mkubwa mno katika jamii ya watu wa Morogoro.
Amina.
Ukiona kila mtu anachanganyikiwa ni kwa sababu ni ule ukaribu na mtu, lakini tunaamini pia maamuzi ya Mheshimiwa Rais kama viongozi wetu wakuu katika nchi, kuna mahala ambapo ameona kwamba huyu akienda kukaa hapa atafanya kazi vizuri zaidi.
Amina. Nashukuru. Ni kweli. Kweli.
Lakini pia tunaamini pia hata anayekuja, kwa sababu Morogoro sio mgeni, ni mwenyeji Morogoro, anaijua.
Ndio. Kabisa. Sana.
Tuna imani kwamba naye atafanya kazi vizuri na atafuata nyayo zako kama ulivyokuwa umezifanya, na ataboresha na mengine makubwa ambayo hukuyafanya. Tuna imani hiyo
Ni kweli kabisa. Kabisa. Kabisa.
kwamba naye atafanya ya kwake.
Kabisa.
Kushukuru sana.
Nashukuru sana shehe wetu wa mkoa, na mimi niombe tu kama ulivyosema, basi mwenzangu atakayekuja, bahati nzuri amefanya kazi Morogoro, kwa hiyo muendelee tu kumpa ushirikiano kama mlivyokuwa mnanipa mimi, ili kazi yake pia iweze kuwa nyepesi. Mkiwepo nyinyi viongozi mkasimama kwenye msingi, sisi kazi yetu inakuwa nyepesi sana kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Sawa. Hebu mimi aje, mwambie aje, mwambie aje.